Ni Tanzania ya viwanda. Wapo Watanzania wengi ambao wamechagua kumuunga mkono Rais Daktari John Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba tunaelekea kwenye Tanzania ya viwanda. Wapo wazalishaji wengi. Leo hii Global TV Online, kwangu mimi Kisa Daniel na Jimmy Jimmy, tumeamua kuonesha namna ambavyo TOBI Peanut Butter wanafanya mchakato wa uzalishaji wa peanut butter yao. Nitakuonesha mchakato mzima kiwandani, namna ambavyo wanafanya kazi pamoja na mambo makubwa ambayo yanafanyika mahala hapa. Hawa ni watengenezaji wa ndani. Rais amekuwa akisema kwamba tunatakiwa kuwaunga mkono wazalishaji wa ndani ili Tanzania iweze kukua na kukua kwa bidhaa zetu. Sasa ungana nami leo ni kuoneshe maajabu yanayofanyika hapa mahala ambapo inazalishwa TOBI Peanut Butter. Mimi mzima bwana, leo tumeona tuje tuwatembelee ghafla.
Jamani, karibuni sana, karibuni sana.
Tunaongea leo tumeona tuje tuwaoneshe Watanzania namna ambavyo mnafanya mchakato mzima wa uzalishaji wa siagi ya karanga ya TOBI. Siagi bora kabisa. Sasa utaratibu ukoje? Tuna
Utaratibu uko fresh sana. Yaani sasa kwa sababu umeshakuwa umekuja hapa na umenivamia, naomba nikuandalie dakika 2-3 uweze kuingia kwenye sehemu ya production yetu ukiwa uko tayari, kwa sababu hivi haturuhusu nywele zako hizi, haturuhusu kuingia hivi, tena tuharibie production zetu. Kwa hiyo tutakupatia kitu ambacho kitafunika kichwa chako, tutakupatia koti la kuweza kufunika nguo yako, then uingie kwenye production na manager atakuwa kule anakusubiri.
Huyu anaitwa Manka amesema mimi siruhusiwi kuingia hivi nilivyo, na si kwa sababu yangu au kwa sababu yake, ni kwa sababu TOBI wanajali afya yako, wanajali usalama wa chakula ambacho utakila kwa TOBI Peanut Butter Vitu vyangu viko wapi?
Kabisa.
Asante sana.
Manager wa production yote ya product ya TOBI. Manager, leo tumepata mgeni.
Karibu.
Mgeni wetu ni kutoka Global Online TV au Global TV. Kwa hiyo naomba umshughulikie, umuelekeze kote jinsi production inafanyika mpaka tutakapo product tunapata bidhaa yetu mwishoni kabisa. Auntie Kisa.
Meneja, habari?
Safi.
Tumefurahi sana kufika TOBI.
Karibu sana.
Utaratibu kabla ya kuingia tunatakiwa kufanya nini awali?
Kwanza kabla ya yote, kwa ajili ya afya ya chakula inabidi uvae nguo kujikinga na kusanitize pale kunao.
Mikono. Basi mimi natakiwa kuanza kunawa mikono kwa ajili ya afya yako, kisha nitapewa mavazi maalum kwa ajili ya kuonesha mchakato mzima wa uzalishaji wa TOBI Peanut Butter. Mpendwa mtazamaji wa Global TV, hatua ya kwanza tu baada ya kupokea malighafi ya karanga huwa zinapelekwa store kama ambavyo umeona hapo. Baada ya kupelekwa store zikahifadhiwa. Store ni mahali pa kuhifadhia malighafi. Tunamwomba GM au meneja atueleze mchakato unaofuata ni upi.
Okay. Kama nilivyokuelezea mwanzo, ndugu mtangazaji, tukishachukua sample yetu kutoka kwa wakulima, hatua ya kwanza huwa tunaipeleka maabara ya taifa inaitwa TIRDO. Baada ya hapo, matokeo yakitoka kwa karanga yetu ni salama, huwa tunaipeleka store kuhifadhiwa. Baada ya hapo inapelekwa drying room kwa ajili ya kukaushwa. Karibuni tukaone.
Asante sana.
Hii ndio sehemu ambayo tunakaushia karanga, drying area. Tuna uwezo wa kukausha karanga tani 5 kwa mara moja. Kwa kuwa hatuko na vifaa ambavyo tunaweza tukafanya tuingie humu ndani kwa ajili ya usalama wa chakula, tunaomba nikukaribishe mtu ambaye atakuelekeza utaratibu kutoka hapa.
Okay, asante sana. Mpendwa mtazamaji wa Global TV, zoezi zima linaloendelea hapa katika kiwanda ambacho inatengenezwa siagi ya karanga TOBI Peanut Butter. Hapa tunaangalia namna ambavyo sasa wanaanza kutayarisha matayarisho kwa ajili ya uzalishaji rasmi wa TOBI hii kutoka katika kiwanda cha ndani hapa nchini Tanzania.
Karibuni sana ndugu watangazaji hapa kwenye kiwanda chetu cha Seasoning Pallet. Katika kiwanda chetu cha Seasoning Pallet tunatengeneza peanut butter. Katika eneo hili ni eneo la uchambuzi wa kuchagua karanga. Hapa tunachagua karanga iliyokuwa bora na karanga isiyokuwa bora ili tuweze kupata bidhaa iliyokuwa bora. Katika uchaguzi huu tupo akina mama watupu. Tumepata bahati ya kuchaguliwa akina mama ili tuweze kujikwamua, tupate na sisi mtaji katika maisha yetu.
Naam, mpendwa mtazamaji wa Global TV, huyu ni mama ambaye yeye ameeleza dhahiri kwamba katika eneo hili la uchaguzi wa karanga bora wapo wakina mama watupu. Hii inadhihirisha kwamba kiwanda hichi kimejali kabisa na kutaka kuwainua kina mama. Kigezo cha pili, cha kwanza nilikujuza kwamba wana lengo la kuhakikisha kwamba Tanzania inafika kwenye Tanzania ya viwanda. Hapa tumekutana na kitu kipya. Wapo wamama watupu kwamba kiwanda hiki kinawajali wamama na kinataka kuwainua. Twende tukaone ndani yako mengi sana, utajifunza mengi katika kiwanda hiki cha Peanut Butter. Anauliza jina lako?
Kwa jina naitwa Liberia Temba.
Huyu ni Liberia Temba. Sasa ungana nami, mimi nitakuonesha safari nzima kila kinachoendelea katika kiwanda hiki. Haya, ungana nami sasa nikiwa nimechange my shoes kukuonesha mengi sana yanayoendelea humu ndani ili kupata yale yote yanayojiri katika uzalishaji wa peanut butter. Habari, unaitwa nani wewe?
Kwa majina naitwa Josephine Germani.
Kazi zenu kubwa hasa katika jengo hili ni zipi?
Kazi yetu kubwa hasa ni uzalishaji wa karanga. Lakini katika jengo hili tuko katika department mbalimbali. Kuna department ya kwanza ni ya uzalishaji, ya pili ni matengenezo, ya tatu ni packaging.
Bila shaka tungempata sasa mtu ambaye wa awali anahusika na kutuelekeza hatua ya kwanza baada ya hatua nyingine katika mchakato mzima wa uzalishaji wa karanga. Bila shaka.
Okay, kitengo cha kwanza ambacho bidhaa inapoingia cha kwanza ni anakuwa ni operator wa mashine.
Oh, yuko hapa.
Yupo operator anaitwa Martin.
Na Martin, mambo Martin?
Poa dada.
Wewe kazi yako kubwa ni?
Mimi ni operator wa mashine.
Hem, tuoneshe hapo. Mambo?
Poa.
Mzima wewe?
Mimi mzima kabisa.
Mbona upo kwenye kibao cha warning electronic? Imeandikwa nini pale mtaalamu?
Imeandikwa warning electronic. Warning, please don't touch. Yani usiguse maeneo kama hayo.
Kazi yako kubwa wewe ni nini hapa?
Mimi ni technician. Kuhakikisha kwamba naangalia tatizo lolote la umeme likitokea na litatua na kufanya service katika mashine hizi zote unazoziona hapa.
Jina naitwa Agatha Tuheri Laizer, mkurugenzi mwendeshaji wa Seasoning Pallet, wazalishaji wa siagi ya karanga inayojulikana kwa jina la TOBI, TOBI Peanut Butter.
Bidhaa ambayo imekuwa ya kipekee kabisa Tanzania, bidhaa ambayo popote utakapokutana nayo utakuwa lazima una swali la kutaka kujiuliza. Sasa niko mbele yenu kuweza kuwaeleza zaidi kuhusu bidhaa hii lengwa, TOBI Peanut Butter. Kwanza kabisa tuishukuru serikali ya awamu ya 5 ambayo imehimiza kukuza uchumi wakati kwa kutumia viwanda. Na sisi tumeiona opportunity hiyo kwa kutumia mazao yanayolimwa hapa hapa Tanzania. Tumeiona hiyo opportunity ya kuweza kubadilisha maisha yetu. Tumeamua kujiingiza, kushughulika kwa kina, kushughulika na karanga. Karanga zinazolimwa na wakulima wadogo wadogo huko vijijini, Mbeya, Mtwara, Shinyanga, Tabora, sehemu mbalimbali hizo zote ambazo zinajulikana Tanzania hii kwamba wanajishughulisha na kilimo hai, kilimo cha karanga. Sisi tunajishughulisha na wakulima hao tukishirikiana na TARI, Tanzania Agricultural Researchers Institute, ambao wao ndio wanatushika mkono huko vijijini kutuonyesha na kutuelekeza kupitia mabwana shamba na mabibi shamba vikundi mbalimbali vya wakulima ambavyo vimeelekezwa kufanya ukulima huu hai kwa kufuata taratibu na mwongozo ambao unatolewa na Wizara ya Kilimo hapa Tanzania. Kwa hiyo wakulima wetu ambao tunadili nao wameshaanza kuwa na uhakika wa soko la bidhaa la mazao yao ya karanga. Hapo nyuma kuna wengine walikuwa wanasema wamekata tamaa kwa sababu hawajui mahali pa kwenda kuuzia karanga zao. Lakini Seasoning Palette imekuja kushika mkono mkulima ambaye alikuwa ameshakata tamaa kabisa, mkulima wa karanga ambaye alikuwa hajui ni namna gani atafanya ili aweze kupiga hatua moja kwenda nyingine kwa ajili ya kuwa na uhakika wa soko la kuuza mazao yake. Seasoning Palette imekuja kuwa mkombozi wa wakulima hao. Na zaidi ya yote, Seasoning Palette pia imecreate ajira kwa vijana mbalimbali na kina mama wale ambao walikuwa ni wakina mama wa mtaani ambao at least wana ile general knowledge, elimu ya maisha ya kawaida. Kwa hiyo tumeweza kuwachukua wale wakina mama, tumewaingiza kwenye kiwanda chetu, tumewapa zile kazi ambazo hazihitaji utaalamu wa hali ya juu. Inataka tu kuwa mtu ambaye ni unajua kujituma, unayependa shughuli yako, msafi, mtiifu, wewe unaweza kufanya hayo yote. Ni yule ambaye tumeweza kumchukua na kukaa naye na kufanya naye shughuli zetu hapa. Tumewaweka kwenye sehemu ambazo zinawafiti, wanafanya kazi kama ambavyo mliona huko mlivyozunguka, wanaenjoy kazi zao, na zaidi ya hapo wanajipatia kipato cha kwenda kusaidia na kuinua familia zao. Na mbali na hapo pia vijana mbalimbali wadogo wale ambao hawana ajira, tumecreate ajira. Tunapokuwa na bidhaa kama hii, vijana wale wana uwezo wa kuichukua na kwenda kuiuza mitaani, kwa sababu sisi tunalenga maduka mbalimbali, maduka madogo madogo zaidi yale ya mtaani, maduka tunaita maduka ya mangi. Kijana yoyote sehemu yoyote ambaye alishasikia hii fursa, ambao wapo tayari, tuna vijana wengi tu na wengine wanaendelea kuja, wanajinunulia bidhaa hii, wanakwenda kuuza. Kwa hiyo tumetengeneza ajira na tunaendelea kutengeneza ajira kwa kadiri ambavyo wananchi wa Tanzania wenzetu wataendelea kutuelewa sokoni na kutuunga mkono. Unaponunua bidhaa ya TOBI Peanut Butter, haumsaidii managing director peke yake. Unainua uchumi wa Tanzania, unaongeza ajira, kwa sababu oda zinavyozidi ndivyo tunavyozidi kuajiri na ndivyo vijana wanavyoendelea kupata ajira ya kusambaa maeneo mbalimbali ya Tanzania kwenda kuuza bidhaa hii. Zaidi ya hapo niseme tu, tunapokuwa tunaanza mchakato wetu wa kuoutsource material kutoka kwa wakulima, tumeshaelekezwa na bibi shamba au bwana shamba aliyoko kule kijijini, ameshatuonyesha ni mkulima gani ambaye amelima mbegu ambayo inahitajika kwa ubora ambao tunauhitaji. Pale tunachukua mbegu yetu ambayo tayari ni mazao ya mkulima, tunakwenda sehemu ambayo inaitwa TILDO, ni maabara wanahusika na mambo ya kusaidia viwanda vidogo vidogo, lakini ni maabara pia ambayo inatusaidia kwenye upimaji wa raw material zetu. Kwa hiyo tunakwenda pale tunapima kuhakikisha vitu vyote ambavyo Havihitajiki kuwepo kwenye raw material ambayo sisi tunataka kutumia katika uzalishaji wetu, tunapimia pale. Tukishajiridhisha kwamba mazao hayo hayana, kuna tatizo hilo linalosemekana ni aflatoxin na lingine linaitwa E. coli. Kuna mambo ya fat content, moisture, fungal na vitu kama hivyo. Tukishajihakikisha kwamba yale mazao yako salama, basi na sisi tunatumia taratibu zile zile tunazoshauriwa na agronomist wetu kutoka kule shambani mpaka kufikisha mazao hapa kwa ajili ya uzalishaji. Tuna agronomist ambaye yuko huko anadili na wakulima. Kwa sasa hivi hamtaweza kukutana naye, anaitwa Mr. Lamek. Kwa hiyo baada ya hapo tukishajiridhisha utaratibu wote wa uzalishaji, nadhani mmeshajiridhisha, mmezunguka, mmeona jinsi Tobi product tunavyofanya kazi mpaka kufikia mahali ambapo product inafika mezani kutambulika na maduka mbalimbali na walaji mbalimbali. Bidhaa hii tumeiweka katika mfumo huu ili wale wa maduka ya mangi wa kutundika waweze kutundika kwenye madirisha, kwenye henga ndani ya maduka yao, waweze kuuza kimoja baada ya kingine kwa wale wote ambao ni wa mtaani pale kwao ambapo wanahitaji kutumia bidhaa hii. Na wale wa supermarket basi wana uwezo wa kuchukua bidhaa kama hivi ilivyo, wakaenda kudisplay kwenye mashelfu na watumiaji wakaikuta ikiwa pale. Na hata wale wa supermarket bado wanakuwa wanaweka hivi vimoja vimoja pale kwenye counter ambapo wateja wengi wanalipia. Kwa hiyo wanapokuwa wanalipa, kama kuna tatizo la change, badala ya kuhangaika kutafuta change, unakuta ni rahisi sana mteja kumwambia basi chukua hiki kimoja, unakuta inarahisisha kazi. Hapa Seasoning Pallet tumejaribu sana kutengeneza utawala ambao utasaidia kampuni hii kuweza kuwa endelevu. Kampuni hii ina utawala ambao unafatwa, unaheshimiwa. Utawala ambao utawezesha shirika hili baadaye kukua zaidi na zaidi. Tuna mtaalamu wa mambo ya mahusiano, Human Resources Manager. Tuna mtaalamu wa mahesabu, tuna general manager, tuna mtu wa stores, tuna watu wa quality control ambao wote hakuna ambaye yuko chini ya degree at least moja. Wale layman wote kama ambavyo nimesema, tumejaribu kwa outsource kutoka mazingira ambayo yanatuzunguka ambapo tumejenga kiwanda chetu. Kwa hiyo wale wakina mama ambao walikuwa mtaani hapa angalau wamepata fursa ya kuweza kujiongeza na kufanya kazi ya kuinua maisha yao na jamii yao. Zaidi ya hapo, tuna structure pia ambayo inatusaidia kuzungusha bidhaa zetu hapa mjini Dar es Salaam na mikoani. Tuna head of marketing ambaye na yeye ni mtaalamu wa masoko, anashauri vijana wale, kazi yake ni kushauri wale vijana na kuhakikisha bidhaa inamfikia mtumiaji kwa hali ambayo inahitajika. Tunaendelea kujiongeza na tunaamini pia serikali yetu itaendelea kutuunga mkono. Nipende kuwatia hamasa Watanzania wote kwamba Watanzania tunaweza kufanya vitu vizuri. Watanzania tunaweza, tukiamua tunaweza. Na wakina mama tunaweza, sio tu tukiwezeshwa. Tunapoiona fursa, tukiamua tunaweza. Bidhaa hii ya Tobi ni bidhaa bora sana. Kama ambavyo nimeongea hapo nyuma, ni bidhaa ambayo tunaizalisha kwa kufuata taratibu zote za ambazo tunahitajika kufuata na mamlaka ambazo zinatumika kufuatilia utaratibu wa uzalishaji TBS. Kwa hiyo niwatie hamasa, popote utakapokutana na TOBI Peanut Butter, usisite kujaribu kuionja. Utakapokutana nayo, jaribu kutumia shilingi 500 yako, ni nzuri hata kwa watu wa bakery. Unaweza ukachukua hichi kimoja ukaattach kwenye mkate wako pale, inakuwa rahisi sana kuuza mikate yako kwa sababu tayari mkate wako unajulikana una bata. Kwa hiyo niwatie hamasa tu, tupende vya kwetu. Hii ni international market. Hii quality, this is international. Mtanzania, penda vya kwenu. Tunaweza, tusisubiri tuletewe, hata sisi tunaweza. Usipitwe na bidhaa hii. Jaribu leo, hutajutia. Karibuni sana.
Mmeona mengi na mmeona kiwanda chetu jinsi kilivyo, mmeweza kusikia General Manager ameeleza nini, mmeweza kuona wafanyakazi wote cheni nzima ya TOBI Peanut Butter tunafanya kitu gani. Mimi cha kuweza kueleza kwa sasa hivi ni kuambia kwamba tunataka tuhakikishie wananchi wa Tanzania wote ubora wa peanut butter ya kwetu. Tutaweza kusustain na kuweza kuweka ubora ule ule ulio kwenye peanut butter. Utakayoionja leo ndio utakayoionja miaka 20, miaka 50 ijayo. Kwa hiyo ubora utakuwa ni wa kiwango cha kimataifa. Tunawahakikishia kitu kingine ni upatikanaji. Utazipata product zetu sehemu yoyote utakayokuwepo. Sio kwa Dar es Salaam peke yake, bali ukiwa hata Sumbawanga, ukiwa sijui Lindi, ukiwa Mtwara, unahitaji product ya peanut butter za TOBI utazipata. Na kitu cha mwisho kabisa cha kuweza kuambia ni kumsikiliza mteja. TOBI Peanut Butter tuko hapa kukusikiliza. Tuko hapa kumsikiliza mteja. Tutamsikiliza mteja kuanzia sasa mpaka hapo unapoipata product yetu na kuitumia kwa ubora zaidi. Na kwa wateja wetu, kwa mawakala wanaotaka kusambaza TOBI Peanut Butter, kwa mtu yoyote mwenye uhitaji wa peanut butter yetu, tunatoa namba zetu za simu. Namba zetu za simu ni 0767 26 47 04. Naomba nirudie, 0767 26 47 04. Karibuni wote TOBI Peanut Butter, ladha kubwa.
Hifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni TOBI Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.